Mbona wakati walikuwa na tunawaona kule juu ya magari, mbona hawakusema tusiwaharakishe? Hiyo ndio swali nakuuliza.
Wagwan wadau, welcome to another episode of Vibes Mtaani. My name is Ian G na nimerudi CBD. Nataka kuuliza wasee what are their opinion on the new proposed tax mzee. Tax zenye zimekuwa proposed, kwanza una feel ni kitu imekuja mapema ama ni kitu imekuja kufinyilia Wakenya?
Mimi hiyo kitu haijanifurahisha.
Let me say it is like kunyanyaza mwananchi, eh? Because there are something you cannot increase the tax, eh? And there's something you have to increase the tax. We have a lot of big companies which you can tax, not local mwananchi.
Anytime uko na expectations mob kwa msee ama kwa gava, okay, like ikuwagi ati ni 100% sure itafulfiliwa ama ni vitu kama hizo.
Gava wangebidi wametulia kwanza, wangekuwa na spidi sana juu si wa Kenya si ndio tunaumia, sawa? Juu hao wako pale juu, sawa? Sisi hapa chini zetu ndio tunaumia.
Kila mtu akilipa ushuru, kila hakuwezi kuwa na ile ugumu. Sisi wenyewe tukijitolea wananchi tutoe ushuru, mambo itakuwa sawa. Hakuna kitu ile yenye itakuwa mbaya, bora sisi wote tukua tunatoa taxi.
Uongo. Hakuna vile inasaidia Wakenya. Hii ni kutuumiza tu.
I think the government is trying to cope up with the situation so that they can pay the loan that it's there, so that they can bring up the development that they promised the voters during the campaign period.
Gava inajaribu kufinya sisi ili ipate pesa. So gava imetu disappoint kabisa. Ilituambia sisi watu wa nduthi, mama mboga, tutakuwa kwa line ya kwanza, front line, kutusaidia. So sisi tunashangaa sana ni nini inaendelea.
Give the government time. Furthermore, haijakuja ati ikiwekee food kwa meza. Imekuja at least ikupe, okay, like and furthermore, solution, long term solution. Si ati watuambie like tumewape 2 months in favor, labda tutoe do fulani tuwasaidie for 2 months short time. Tunataka long term solution.
Yes, wadau, and that has been the episode hapo CBD. Nimeweza kupata opinions za wasee na kama vile tunasema, see you on the next challenge.